Kidogo tu.
Oh, ulisema kutengana mimi na wewe no, labda kifo peke yake kitutoe. Sasa leo nashangaa umeniacha. Oh, yeah. Haya mapenzi hayana komando wala shujaa, nilivyo mshenzi kujivika timu wako shujaa.
Ah, very nice. Aisee, hongera, umejitahidi sana kwa sababu umepiga mistari fulani hivi ambayo inagusa moja kwa moja jamii.
I see.
Yes. Unaamini katika uchawi?
No, mi siamini katika uchawi.
Mm.
Yeah, mi siamini katika uchawi kwa sababu
Mm.
ingekuwa kama ni hivyo manake nisingeweza kusema nafanya vitu kama naamini katika uchawi, lakini kitu ambacho mimi naamini, kitu chochote lazima uwe una kitu.
Mm. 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 Mm.
Lazima uwe una kitu ambacho kinakuwa ni chanzo cha kupata kitu. Kwa mfano labda huwezi ukaomba mahindi haujapanda hata mwindi huu, kitu ambacho hakifanyi nini, hakiwezekani.
Mm. Mm. Moja. Hakiwezekani.
So hata mkono mtupu haulambwi.
Mm.
Kwa hiyo mimi moja kwa moja naweza nikasema uchawi upo, ila mimi siwezi nikauamini.
Mm.
Siwezi nikasema haupo au upo moja kwa moja kwa sababu sijawahi kuvifanya, ila siwezi nikakataa kwa sababu ni vitu ambavyo tunavisikia kwamba huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, mara usijui hivi.
Okay. Mm. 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 Mm.
Hususan kwa sisi wasanii ndio unakuta hawa sijui mara nini nini, kwa vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa siwezi nika nani.
Kwenye hii ngoma nadhani kwa namna ilivyofanya vizuri nyanda za juu kusini mwa Tanzania, lakini pia Tanzania nzima kwa ujumla, naamini mpaka saa hizi utakuwa umepata mpenzi.
Hii.
Uongo kweli?
It's not true.
Eh?
Hapana.
Mhm.
Unajua mimi kwanza mimi wanawake nawaogopa.
Mm. Mm. Kwa nini?
Kwa sababu hata Biblia imesema tuishi nao kwa akili. Wewe kama Biblia inaongoza vitu vingi sana kwenye ulimwengu.
Mm. Mm.
Sasa kama imesema wewe ishi na mwanamke kwa akili, it means Biblia inaelewa kila kitu. So lazima uogope, sio kwa akili tu.
Mm.
Mimi nawaogopa.
Mm.
Kwa hivyo.
Kwenye nyimbo yako nimefuatilia, asilimia kubwa imebezi sana kwenye mapenzi, swala zima la mahusiano, na imeonekana kama kwenye ile ngoma kama umewahi kutendwa hivi. Vipi, kuna uhalisia wowote au uliimba tu?
Yaani kwa upande wangu mimi, muziki wangu mimi ni feeling.
Mm. Okay.
Sasa mimi siwezi nikaimba kama vile kama sijaguswa na kitu chochote, sijahisi.
Mm.
Of course mimi nilikuwa kwenye relationship, lakini mwisho wa siku kama nilivyozungumza kwamba mapenzi ndio yalionisababisha mpaka nikaandika hata hiyo nyimbo.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Yani ni mapenzi hayo hayo yakasababisha nikaandika hiyo nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo hivyo.
Mm. Okay. Ulikuwa kwenye mahusiano na mapenzi ndio yaliyosababisha ukaimba huo wimbo.
Yeah, yani ndio feelings zikanipelekea huko baada ya kutoswa sasa.
Mm. Vipi baada ya wewe kuachana na mpenzi wako na ukaachia hii video na video imefanya vizuri, bila shaka imemfikia huyo mtu mpenzi wako.
Yeah, exactly. Exactly. Sio mpenzi wangu ex.
Baada ya kuona hiyo ngoma, yes, ex wa zamani, baada ya kuona hiyo ngoma amekutafuta? Mm. Message labda simu, hajakutafuta? Ameamua apite hivi. Okay. Basi haina shida, mimi nikushukuru sana kwa interview yetu, nimekuwa nzuri, lakini pia hatuwezi kuondoka hivi hivi bila kupata kionjo walau kidogo, ili wadau na mashabiki, japo clip inapita pita hapo, ndo huyu aliyeimba hii ngoma ambayo unaiona inapita hapa wakati tunaendelea na interview.
Yes.
Tutamani pia kusikiliza kionjo kutoka kwake kwa ufupi tu, atuimbie live tukiwa live bila chenga hapa Lwiche Media. Karibu kwa kionjo kidogo tu.
Oh, ulisema kutengana mimi na wewe no, labda kifo peke yake kitutoe. Sasa leo nashangaa umeniacha. Oh, yeah. Haya mapenzi hayana komando wala shujaa, nilivyo mshenzi kujivika timu wako shujaa.
Ah, very nice. Aisee, hongera, umejitahidi sana kwa sababu umepiga mistari fulani hivi ambayo inagusa moja kwa moja jamii.
I see.
Kama unavyojua hasa Watanzania wengi tumegubikwa na wimbi hilo. Watu wengi wanapenda sana mapenzi na sijawahi kujua ni kwa nini. Wewe unahisi ni kwa nini?
Ni kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuwa vinatuzunguka ili kujifunza vitu vingine.
Mm. Okay.
Yeah.
Jibu zuri.
Yes.
Mwisho japo sio kwa muhimu, unawaambia nini wadau wako na mashabiki ikiwa ni pamoja na kutaja platform zako zote unazopatikana kwenye mitandao ili wadau wasichoke kukufuatilia na kukuangalia zaidi, kwa sababu kuna wengine kupitia interview hii watatamani kwenda YouTube kuangalia yaliyomo yamo, wakiyakuta yamo watakuwa wafuasi wakisubiria ngoma nyingine. Neno lako la mwisho unawaambia nini?
Mimi ningependa kusema kwamba, narudia tena kusema, hauwezi ukamuona Nyanda za Juu Kusini Davido Wizkid kama usipofanya nini, usipo support.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sisi wasanii wa Nyanda za Juu Kusini tunahitaji sana support.
Mm.
Support ndio kitu ambacho kitatusababisha sisi tukafikia malengo ambayo wanayawaza watu wengi kwamba walau na sisi kwenye Nyanda za Juu Kusini kwa kuna mtu fulani, mtu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Si unaona? Isiwe tu eti huko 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 mikoa mingine, no, hata hizi Nyanda za Juu Kusini sio kaskazini huko wapi, no, tunahitaji hata huku sisi, lakini kwa njia ya nini?
Mm.
Ya support. Kwa mimi hapa mitandao ya kijamii unaweza ukanipata ukisha search tu DRANCKO.
Mm. Mm. Okay.
Ya DRANCKO mitandao yote unayojua ya kijamii kote, yani kote huko.
TikTok, Facebook, YouTube.
Ukienda kwenye digital platform ambazo zinahusika na usambazaji wa nyimbo hizi ambazo wewe Boomplay, Audiomack, Spotify kadhalika, wewe andika tu DRANCKO yani.
Mm. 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 Okay.
Nyimbo zote zinakuja pale, na kule pia msisahau kutufollow, maanake kule mkitufollow ndo kila kitu.
Mm. Mm. Yes.
Ya, nenda pale YouTube subscribe pale ndo kila kitu.
Mm.
Unapokuwa una subscribe unapata notification ya kazi mpya.
Mm. Mm.
Usipofanya hivyo upate notification za kazi mpya.
Yes.
Utamsupport vipi msanii wako kama upate notification? So tunaomba nenda pale YouTube search DRANCKO, ingia Instagram search DRANCKO, TikTok search DRANCKO, unanipata pale.
Mm. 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 Mm.
Mimi mwenyewe sura yangu hii unaipata pale.
Yeah. Yes.
Unatia pale kidole, mambo yanakuwa safi safi.
Mm. Okay.
Ile kesi unaikuta pale.
Mm. Okay. Mwishoni, japo sio kwa muhimu sana, unaambia nini wasanii wa Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania? Neno lako la mwisho hasa, unawasihi nini?
Kwa upande sisi wasanii, nikiwa na mimi, kwa sababu siwezi nikajiacha, lazima tujisii kuwa yani work hard ndio kitu cha msingi.
Mm. Mm. Mm.
Sio?
Okay.
Yani work hard, tufanye kazi kwa nguvu ili tupate kitu tunachokitaka.
Kwa bidii. Okay.
Nakumbuka kuna msemo mmoja, kuna jamaa mmoja alisema kwamba
Mm.
yani no hard no sin. Yani no hard no sin. Kwa hiyo usitegemee yani kwamba wewe umekaa utaokota, hamna vya kuokota.
Mm. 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 Hamna, bila kupambana hamna kitu, huwezi kupata chochote.
Lazima upambane.
Yes.
So vitu kama hivyo, wasanii wenzangu, tupambane, tufanye kazi kwa bidii ili na sisi tusogee huko, tuwahamasishe hawa watu wetu wa Nyanda za Juu Kusini kuwa tunaweza kwa kufanya kazi kwa bidii zenye ubora ambazo zitaenda kuwa competition na mikoa mingine.
Mm. Mm. Asante. Ulikuwa nami Alex Philemon, CEO wa Lwiche Media. Karibu kwa wakati mwingine. Sharp.